Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, limekuwa hilo, lakini akatuafikisha pia kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa kwa kufanya mawasiliano ya awali kabisa na Mola wetu aliye mbinguni na sisi tukiwa ardhini. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu Islam, kikawaida ya dunia, kawaida ya dunia ilivyo, lile linalokabili au lililofika ndilo ambalo huzungumzwa sana, na huenda mara nyingine likawa ni la kheri, watu wakapata kheri, na huenda mara nyingine jambo hilo likawa ni la shari na watu wakapata shari. Hapa tulipo tuko ndani ya mmoja ya miezi minne mitukufu, lakini kwa muda wa karibu sana insha Allah tutaingia ndani ya mwezi wa mfungo tatu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashri. Allah subhanahu wa ta'ala, yarhamukallah. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wal fajri, na hapa kwa alfajiri ya kila siku, yani kila inapochomoza. Na kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala haapii kitu isipokuwa kitu hicho ndani yake munakuwa mna mazingatio makubwa na siri kubwa. Alafu akasema walayali al-ashri, na masiku 10 ya mfungo tatu. Kama tunavyojua, mwezi wa mfungo tatu umebeba kheri kubwa sana ndani yake. Kwenye kumi la kwanza kuna umuhimu wa kufunga kwa Muislamu, na ndani yake Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, amali yake itakayofanywa inakuwa ina kheri kubwa sana kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, alamalu salihu fiha ahabbu ila Allah, amali njema ndani yake inapendeza zaidi kwa Mungu, min hadhihi alayami, kuliko masiku haya 10 ambayo sisi siku zinahesabika au masaa tutaliingia kumi hilo insha Allah. Tunachokisema kwa mujibu wa hadithi hii sahihi kwamba bado tuna nafasi na umuhimu na ulazima wa kuzidisha juhudi juu ya kufanya amali njema.
kwa sababu sisi kuna siku tutaondoka hapa tuelekee kwetu akhera, na Mungu atatulipa kwa mujibu wa maneno yetu na matendo yetu, kwa sababu dunia hii maneno ni mawili na matendo ni mawili. Kama hutosema neno jema utasema baya kupitia ulimi, na kama hutofanya kitendo chema utafanya kitendo kibaya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujitahidi sana kuzidisha kufanya amali njema kwa muda wowote ule, kwa sababu hatuna muda mwingine kama ni wa akiba. Lakini na pale liingiapo 10 la mfungo tatu tujue kwamba amali njema huwa inapendeza zaidi. Maswahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata jihadi? Akamwambia ndiyo, labda jihadi hiyo mtu atoke yeye kama ni yeye na mali yake yote na kisirudi chochote. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu, huenda Allahu subhanahu wa ta'ala akatufikisha hapo. Huko nyuma tumefunga Ramadhani, lakini kheri haiko kwenye Ramadhani tu, bali na baada ya Ramadhani vile vile. Lakini 10 la mfungo tatu ndani yake huanza ibada ya hija. Ikifika mwezi 8 yaumu tarwiya, mahujaji huhirimia hija pale Maka na kuelekea Mina na kwenda kufanya ibada mbalimbali na kusubiri siku ya mwezi 9. Siku ya mwezi 9 wawe wanaelekea viwanja vya Arafa, sawa kuanzia asubuhi tu kukicha, lakini wataendelea kumiminika kwenye uwanja huo na hadi baada ya dhuhuri unakuwa ni muda muwafaka wa kuomba dua mbalimbali zile ambazo sisi huwa tunawaagiza au sisi huwa tunaagizwa na wenzetu kwamba waende kutuombea dua huko. Lakini mwezi huu wa mfungo tatu kwenye 10 hilo tunalolizungumza, licha ya kufunga zile siku mwezi moja mpaka mwezi 9, hiyo mwezi 9 wenyewe inaitwa yaumu Arafa. Huenda Mungu akatufikisha, tujitahidi sote kwa pamoja tuifunge siku hii ya Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema anatarajia yeye kwa ile siku ya Arafa kwa mwenye kufunga, anatumainia hilo kwamba atasamehewa madhambi ya miaka miwili wa nyuma na wa mbele. Kwa hiyo haitokuwa ni la busara kutufikia siku hii tukasahau na tukaona bora mwenye kunywa supu asubuhi mauji akimbilie hilo, kisa na sababu Ramadhani imeisha. Tulikuwa tukisema ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba kuisha kwa Ramadhani sio kuisha kwa ibada, bali ibada zitakuwa zipo na lililoondoka itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ile swala ya tarawehe. Mema atakayoyafanya mtu yatakuwa yanaendelea kujitosheleza kumfanya yeye awe karibu na Mola wake na awe ni bora zaidi mbele ya Mola wake. Kwa hiyo wasia wetu kwenu kwamba tuazimie kuanzia hivi sasa insha Allah, ikifika siku ya mwezi 9 yaumu Arafa tufunge. Huenda tukatofautiana kwa muandamo wa mwezi, lakini mimi kama ni mimi napendelea zaidi ufunge siku ile ambayo itakuwa kwenu ni mwezi 9. Ikiwa unahitaji zaidi, kwa nini hata kama kule wamesimama Arafa, sisi tufunge mwezi 9? Hayo tukae darasani tuelimishane. Kwa mitandaoni tu kukemeana, kudharauliana, kutukanana hayatusaidia. Lakini kwa muktasari tunasema kwamba ni vyema kufunga siku ile ambayo una uhakika leo ni mwezi 9, Na sio kufuata kundi kwa kuwa tu kule wamesimama Arafa na we ukafunga. Tunakwenda na muandamo wa mwezi, na huenda mtu akafunga hiyo mwezi 8 kwa huku, kule ni 9, lakini ikampa uzito kuswali Idi huku, kwa sababu ana uhakika kwa huku ni mwezi, yarhamukallah, kwa sababu ana uhakika huku ni mwezi 9, kwa hiyo hawezi akaswali Idi wakati Idi huswaliwa mwezi 10. Kwa hiyo hizo ikhtilafu tukae madarasani tujielimishe, wala sio watu kutukanana hapa na pale, haisaidii lolote isipokuwa ni kutushusha daraja, na kila ukijikweza Mungu atakushusha. Tunafahamiana vizuri. Tunamalizia kwa kusema ni sunna siku ya mwezi 10 ambayo kikawaida huwa inakuwa ndiyo siku ya Idi kwa yule mwenye uwezo kwa Idi hii iliyotukabili ambayo inaitwa Idu al-Adha ima Idu Nahri. Ni sunna kabla ya hapo kutafuta mnyama mwenye sifa zote, ikiwemo kutafuta mbuzi aliyefikilia miaka 2 asiyekuwa na aibu yoyote. Sawa mbuzi huyu akamtafuta mwanamme au mwanamke, na yeye ni sunna kulahi, kwa sababu Mama Aisha amedhahi na Mtume sallallahu alaihi wasallama alidumisha ibada hii ya kuchinja, na ndio wengine wakasema ni wajibu, na yeye alikuwa akichinja kondoro wawili wazuri tu. Kwa hiyo inajuzu kuchinja kondoro, inajuzu kuchinja mbuzi. Mtafute mapema, kwa sababu kipindi hiki tunachokwenda nacho mbuzi wanapanda bei, kama tunavyojua biashara na wafanye biashara. Mbuzi huyu umnunue kwa sifa, sio umnunue kwa aibu, labda anachechemea hivi au chongo. Na kama amekatwa sikio, basi lisifikie nusu, mtafute yule ambaye limekatwa padogo, na ukimpata yule ambaye hajakatwa sikio hata kidogo, huyo ni bora zaidi. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama Allahi na wahimize umma wake kulahi, yani kuchinja? Ni kwa sababu maalum. Kuna hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma amila ibnu adama min amalin, hafanyi mwanadamu amali yoyote siku ile ya Idi Nahri iliyokuwa ni bora zaidi min iraqati dami, kuliko kumwaga damu, kuliko kumwaga damu. Kwa sababu ule mnyama anapochinjwa, kabla damu haijaanguka kwenye ardhi, basi imeangukia maangukio ya Mungu kuridhia kuikubali ibada ile. Tena amehimiza ibada hiyo uifanye kwa uzuri wa nafsi ukiwa umefurahi, na uifanye kwa ajili ya Mola wako. Tunafahamiana vizuri, kwa sababu mnyama yule unayemchinja siku ya Kiyama atakuja na manyoya yake na kwato zake. Atakuja mbele ya Mungu na manyoya yake na kwato zake. Na kuna kauli nyingi tu zimethibiti kwamba yule mwenye kuchinja ibada yake kwanza ni tukufu siku ile kuliko ibada zote zitakazofanywa kwa siku ile. Lakini na yule mnyama atakuja akiwa mkubwa. Kwa baadhi ya riwaya itakuwa ndiyo kipando chako mpaka peponi. Lakini zimethibiti hadithi kwa idadi ya manyoya aliyokuwa nayo, wewe unaandikiwa jema moja moja, unayajua ni mangapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana mtu kuwa na uwezo wa kulahi kuchinja siku ile kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu halafu asilahi. Amesema, man wajada sa'atan, mtu atakayepata nafasi yani uwezo wa kumnunua mnyama siku ile akachinja, walam yudhahi, na wala asichinje, fala yakrabanna musallana, asikurubie kabisa mahali tunaposwali. Fala yakrabanna musallana, asikurubie mahali tunaposwali, tena asikurubie, akome. Kwamba jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikemea sana, kwamba wewe una uwezo wa kuchinja siku ile, huchinji, unavaa kanzu yako, pengine unaburura kama mwanamme, ndo unakwenda kuswali Idi huku ukiwa ni asi wa amri ya mtume wako na maelekezo ya mtume wako. Kwa hiyo si vyema mtu kuwa na uwezo akatathmini, laki mbili, laki mbili ndo nini? Ile tumbo lako umetumia laki ngapi, milioni ngapi mpaka hapa ulipo, na zote umepeleka chooni. Sasa hii sadaka unayoitoa ndiyo ya kwako. Unafahamiana jamani? Hii sadaka unayoitoa ndiyo ya kwako. Kwa hiyo kina mama nyinyi mara nyingi mnakuwa nyuma nyuma kwenye ibada. Ikiwa uwezo unao, usisubiri kuja kurithiwa. Mtafute mbuzi mapema mkubwa, uje umchinje siku hiyo. Lakini tanbihi, tanbihi, ilani, unapokuwa umekusudia kuja kuchinja, nisikilize vizuri, unapokuwa umekusudia kuja kuchinja mnyama wa dhahia, kuanzia mwezi mosi hutakiwi kukata kucha. Ina maana kama mtu ataazimia hivi, hatakiwi kukata kucha zake wala kuondosha nywele yoyote kwenye mwili wake mpaka ahakikishe mnyama huyu amemchinja. Hatakiwi kukata kucha wala kuondosha nywele yoyote kwa kukusudia ndani ya mwili wake mpaka amchinje mnyama huyu, kwamba ni haramu ukiwa umekusudia kuja kulahi kukata kucha zako kuanzia mwezi mosi hadi uchinje, kadhalika na kuondosha nywele zako mwilini. Kwa hiyo kama unakusudia kuja kulahi, basi usafi huu na ufanye mapema, ili kutakuwa kuna mfanano mkubwa na wale mahujaji. Tunafahamiana vizuri. Hii ni tanbihi maalumu ijulikane, ni haramu kukata kucha zako au kuondosha nywele zako mwilini na huku ukiwa umeazimia kuja kulahi. Mathalani limefanyika hilo, halibatilishi ile ibada yako ya kuchinja, lakini kutakuwa kuna kasoro mojawapo umeifanya. Kwa hiyo hili tulijue. Huenda wewe ukawa huna uwezo wa kufanya ibada hii, hayajaisha, umuhimize mwingine na umpe taarifa mwingine kwamba kuna umuhimu kadha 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 kwenye 10 la mwanzo la mfungo tatu. Tunafahamiana vizuri. Lakini mnyama huyu ujitahidi sana umchinje baada ya swala ya Idi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwenda kuswali swala ya Idi kwenye musalla, akamuona mtu mmoja kishamchinja kondoro au mbuzi kwa kuharakia, akasema aliyemchinja huyu basi achinje mbuzi mwingine, huu ni wanyama tu kitoweleo, lakini ibada hasa amchinje baada tu ya swala ya Idi nini, Idi al-Adha au Idi al-Haji. Nafahamiana vizuri, asije kaharakisha mtu kumchinja kabla ya swala, atakuwa ni mbuzi wa nyama, kwa maana hapati zile thawabu zilizoandaliwa kwa yule mwenye kulahi. Lakini si hivyo tu, inatakikana hata ile swala ya Idi iswaliwe mapema saa 1 hivi, saa 1 asubuhi, ili watu wapate nafasi ya kwenda kutekeleza ibada hiyo ya kuchinja. Mahujaji watachinja kule wote, lakini na sisi suna hii imetudiriki. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi juu ya utekelezaji wa suna hiyo, kwa sababu watu wengi uwezo huu huwa wanao, lakini wanadharau, anasubiri kwenda kuswali swala ya Idi tu, yarhamukallah, Anasubiri kwenda kuswali swala ya Idi pasina kuipa uzito suna hii ambayo wengine wamesema ni sunnatu muakkada, suna yenye kutiliwa uzito mkubwa, na wengine wamesema kwamba hii ni wajibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumisha. Na baada ya kumchinja mnyama huyu kuna mwelekeo huu ufuatao. Kwanza, hutakiwi kuuza ngozi ya mnyama yule, hata kama atakuja mtu wa ngoma anataka ile ngozi basi, au hata mtu anataka kwenda kufanyia stuli, meza, unamgaia hivi hivi. Huyu mtu wa ngoma usimpe huyu, kama atakuja bora kaizike, lakini kama inahitajika itumike kwa matumizi halali, lakini usije ukauza. Mtume amesema man baa jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu, atakayeuza ile ngozi ya mnyama wake wa dhahia hana dhahia. Kwa hiyo usije ukafanya tamaa, ile ngozi ukiiuza huna dhahia. Unaonaje ujeuze nyama nusu utumie nusu uuze? Ndio kabisa utakuwa umebatilisha ibada yako hiyo. Lakini vile vile ni sunna ile nyama kuigawa sehemu tatu. Tusikilizane vizuri, tunamalizia. Ni sunna ile nyama ya dhahia igawiwe sehemu tatu. Sehemu moja iwe ni sadaka kwa mafukara na maskini, japo nusu kilo au kilo moja atapata kufanyia lolote siku ile ya furaha. Lakini vile vile fungu la pili atoe zawadi kwa marafiki, na hii haina mipaka. Rafiki yako hata kama uko Pemba, uko Dar es Salaam, unaweza kumpelekea au ukamwekea kwenye freezer ukaja ukampa, hata kama sio siku ile. Wenzetu masahaba walikuwa wanakausha kwa jua zile nyama. Yaumu tashriki imeitwa yaumu tashriki kwamba Waarabu walikuwa wakisha kuchinja kule Maka Mina, basi wale wanyama wanaanika kwa jua na anakauka, anakuwa mkavu kabisa kuliko aliyeingizwa hata chumvi. Kwa hiyo akirudi hija wanarudi na kitoweleo. Ndio sababu ya kuitwa yaumu atashriki, zile siku tatu, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Sasa fungu moja kati ya matatu inakuwa ni kitoweleo kwako wewe na familia yako. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa kuchinja. Lakini vile vile tunatoa tahadhari hasa hasa kwa kina mama, kwa upande wao binafsi na kwa upande wa watoto wao. Siku zaidi zimekuwa ni misimu mikuu kwa watu wengi, tena walio Waislamu, kwenda kumwasi Mungu. Kuna wengine miongoni mwao hukimbilia sehemu maksudi zilizoandaliwa kwa kumwasi Mungu, sehemu za laana. Kwa hapa wengine hukimbilia Fumba, wengine hukimbilia wapi kule chini kule, wapi pale Bububu chini kule, Verde sijui na nini, wengine hukimbilia Mawimbini na wapi Nungwi, mashuhuri hivi sasa kuliko hata Fumba. Basi waje wasome uchafu wa zina na maasi mengine, waje wasome Nungwi. Hatuwezi tukaidadi sehemu kuu za maasi moja baada ya moja, kwa sababu maasi mengine hufanywa kwa siri na ni makubwa kuliko hata ya dhahiri kwa ukubwa wa dhambi. Kwa hiyo kina mama, ni wajibu wenu kuzizuia nafsi zenu, mumalize maisha yenu mkiwa ni wema, msimkasirishe Mola wenu, lakini na kuwadhibiti watoto wenu wasije wakaelekea sehemu za maasi, kwa maana nyinyi kama tulivyosema, yarhamukallah, nyinyi kama tulivyosema siku ya juzi, nafasi yenu ni ya ualimu. Wafundisheni watoto wenu kupitia matendo zaidi kuliko hata maneno. Mkiwaachilia watoto kama hawa, wallahi mmejiua na mmejifilisi kidini, na bora msingelizaa kwa yale mtakayokwenda kuyapata mbele ya Mola wenu. Lakini siyo nyinyi tu, hata mababa wazazi waume zenu munayo nafasi kubwa ya kuwanasihi, kushirikiana kwa pamoja juu ya malezi ya watoto, na asiwe baba ni mfano mbaya wa kuigwa kwa mtoto wake, na wala isiwe rahisi kukupeleka wewe mumeo sehemu za maasi. Mwambie siwezi kuenda, na mnasihi asiende. Siku moja nilikuweko mji mmoja Kusini, na ustiri wa mji siutaji. Nimekwenda kutoa dawa siku 3, ambapo ilikuwa mji huo ni mgumu, haingii mtu isipokuwa na anafukuzwa, anadhaniwa huyu ni wa chama fulani au huyu ni msimamo fulani. Nikakaa mji ule siku 3. Kuna mwanamama mmoja akanialika niende ugeni kwake pamoja na wale wenyeji. Tulipokwenda akaniambia, mwalimu, baada ya kula na haya ya kusema, mimi unaponiona hapa ni mjane, na hawa watoto wangu unaowaona hapa ni wa kwangu, nyumba hii ni ya kwangu, lakini nimeachika kwa sababu sisi siku nyingi ndani ya miji yetu hii tulikuwa tuna utaratibu wa kupiga ngoma na watoto kwenda kuwachezesha ngoma, mama uko nyuma au mbele, watoto wako nyuma. Sasa tumepata mwelekeo kidogo, kuna siiwa huko madrasa hivi sivyo. Walimu wameungana pamoja kwa kutayarisha sherehe zile angalau zitakazowapa watoto upendo wa dini yao na kuwazuia kuelekea kwenye maholi ya maasi. Kwa hiyo mume wangu aliniambia kama watoto watakwenda kusikiliza Qur'ani ndo talaka yako. Na mimi nikamwambia hawa hata kama nitaachika watakwenda kusikiliza Qur'ani. Baba mzazi anasema waende kwenye mabanda ya ngoma, mama mzazi anasema hawa hawatoenda, watoto wangu wari kwenda kuwasababishia maasi ya maksudi, hawa hawatoenda hata kama nitaachika. Kwa hiyo anasema nikawapeleka kwenye mabanda yale yaliyoandaliwa na walimu wa vyuo kwenye wanja zile, wakawa wanasikiliza Qur'ani na kusoma. Baba mzazi aliporudi shughulini mwake akauliza watoto, mlikwenda kule kwenye ngoma au wapi? Wakasema tulikwenda na mama kule kusikiliza Qur'ani. Ikawa ndo ameachika. Nikamsifu sana, nikampa subra na msimamo, na nikamwambia muombe Mungu mume huyu asirudi tena nia, asirejeshe nia yake tena kuja kukurejea wewe, na muombe Mungu akuepushe na mume kama huyu fedhuli, ambaye yeye kawa msukumo na wa mwanzo kabisa kuwasukuma watoto wake kuelekea kwenye maasi. Kwa hiyo tunamalizia muhtasari wetu huu kwa kuambieni kina mama mna majukumu makubwa. Tumesema juzi kwamba sote sisi ni wachunga, lakini na mwanamke naye ni mchunga. Almar'atu ra'iya, mwanamke ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa kuhusiana na uchunga wake. Haionyeshi kwamba Muislamu akifurahi ndo amwasi Mungu. Wewe kila unapofurahi basi kuwa karibu na kumwabudu huyo Mungu, kwa sababu wewe kama una furaha, wenzako wana misiba, wameipata wapi misiba hii kawapa Mungu? Kama wewe unacheka, wenzako wanalia, kilio hiki wamekipata wapi kawapa Mungu? Kama wewe ni mzima, basi wenzako ni wagonjwa. Kama wewe ndo unaringia unene, sauti, sijui unaringia pua yako iko hivi, haya ni mambo ya kuwazimwa tu. Mwenyewe Mungu akitaka atachukua wakati wote. Kwa hiyo nasaha zetu ni za ujumla, lakini na kina mama nyinyi ndio asilimia kubwa munaotegemewa kuwapoteza watu hapa duniani na Ibilisi alaihi lana. Ibilisi alaihi lana kawategemeeni kwa nusu kwamba nyinyi mtakuwa ni jeshi lake la kuwapoteza wanadamu, tena wale walio Waislamu. Lakini sambamba na hilo msije mkavua hijabu zenu kwa sababu kuna sikukuu. Madhambi ni yale yale, na kila siku ikiwa ni tukufu na mwezi ni mtukufu, basi kufanya madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi sambamba na kufanya mema. Ukifanya mema thawabu zake ni nyingi, lakini na ukimwasi Mungu madhambi yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni muhtasari ambao tunauleta mapema asubuhi hii, ili tukiondoka tuondokee kwa kheri hii na twende tukafanyie kazi haya machache tuliyokwisha kuyazungumza. Na kwa muda huu tutafika hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.